الحمد لله، الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، وأشهد أن لا إله إلا الله أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، لا تحصى نعمه عدا أو عدا، ولا نطيق لها شكرا ولا نطيق لها شكرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى والخليل المجتبى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن على النهج اقتفى، وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Fatir. Tumefikia katika aya ya 11 ya Surat Fatir, juzuu ya 22, sura ya 35. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfah ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. Naam, aya 11 Surat Fatir. Mwenyezi Mungu anasema tena baada kutaja kuumba kwa mbingu na ardhi na kuumba kwa malaika kwa jalia wenye mbawa kadha wa kadha, na akaeleza kwamba rehma zote alizowapa watu ni yeye mwenye kutoa na mwenye kuzuia, na binadamu wanakumbushwa neema za Mwenyezi Mungu katika aya za mwanzo wa Sura Fatir. Yeye ndiye mwenye kuruzuku chochote kilichokuweko mbinguni na katika ardhi, hakuna anastahiki kuabudiwa ila yeye. Na hata hivyo waliokwenda wengi kumpinga Mtume SAW sallam kwa hidayah aliyokuja nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanakumbushwa watu kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu inakuja, wasikae wakadanganywa na maisha ya udanganyifu tu haya duniani. Na yote haya ni kazi ya shetani, anajaribu kuwapoteza watu, kwa sababu yeye ni adui wa watu wote tokea Adam baba yetu mpaka siku ya Kiyama. Atasimama kidete kwa kujitahidi kuwatia watu wengi katika moto. Na Mwenyezi Mungu kila mara anatutanabahisha kwamba shetani kwetu sisi ni adui, tumfanye kuwa ni adui, tusimsikilize kwa nasaha yote, nasaha zake yote. Anataka watu wa motoni wawe wengi tu, idadi kubwa. Na taban shetani akijaribu kukuchezea akili yako, rudi kwa Mola wako mbio, ujue kwamba huyu ni shetani anajaribu kukudanganya kwa maneno mazuri, kukupambia dunia yako ambayo ni mataul ghurur. Kwa hivyo epukana naye. Shetani humpambia mtu amali zake lakini Mwenyezi Mungu humhidi amtakaye na kumuongoza anayetaka na kumwacha apotee mwenye kutaka kupotea. Naam, bila shaka kila kitu katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanallah. Anajua kila kitu na kila anachokifanya binadamu au kiumbe chochote kile, Mwenyezi Mungu anazo habari zake. Naam, akatuelezea kwamba yeye ndio mwenye kuleta upepo, pepo za kila aina ambazo husababisha kuteremsha mvua, na kutokana na mvua hii akahuisha ardhi. Na hivi ndivyo anavyotuzindua Mwenyezi Mungu, na kufufuliwa kwenu kutakuwa kama hivi. Naam, kwa hivyo kila kitu kaweka wazi katika ayati zilizopita hizi. Kwa hivyo wanataka kumtii Mwenyezi Mungu apate utukufu wa duniani na akhera, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenye utukufu wote hutoa kwa mja wake, humpa amtakaye, yule ambaye anajisogeza kwa Mola wake kwa takwa na khashia na taa. Naam. Na ujanja wote wa kiumbe yoyote, ujanja wake utamrejea mwenyewe, utamrejea mwenyewe. Mwenyezi Mungu hakubali kwa uadilifu wake na rehema zake kuacha Watu wale wenye kumtii Mwenyezi Mungu wakafanyiwa vitimbi na ujanja na hila, alafu akawacha yapite hivi hivi? La, abadan. Kajalia kwamba yeyote mwenye kufanya dhulma ya ujanja ili apate kuonea wenziwe, Mwenyezi Mungu humrejeshea mwenyewe ile analokusudia, vitimbi anavyovikusudia. Tunakwenda katika aya 11, Mwenyezi Mungu anasema wallahu khalaqakum min turab thumma min nutfa thumma ja'alakum azwaja. Kataja hapa kutuzindua kwamba nyinyi nyote kullukum min Adam wa Adam min turab, sote sisi kutokana na Adam, baba yetu ni Adam, na Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, asili yetu sisi ni mchanga. Wallahu khalaqakum, na Allah amekuumbeni min, kutokana na turab, udongo. Mwenyezi Mungu ametuumba kutokana na udongo. Kullukum min Adam wa Adam min turab, au sivyo? Mwenyezi Mungu atuambia kutokana na udongo, ikisha thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, akajalia kizazi chake Adam kutokana na nini? Na maji yalikuwa dhaifu kabisa. Thumma min nutfa, ikisha kutokana na tone la manii. Falyanzur insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, min maniyin yumna, thumma kana alaqa wa khalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn adh-dhakar wal untha, kama ilivyokuja katika sura al-Qiyama, la uqsimu bi yawm al-qiyama. Kwa hivyo hapa katutajia kwamba asili yetu ni mchanga, ikisha min nutfa. Hajaendelea kutaja stages au marahil zile stage ambazo anazopitia katika maumbile, ila kataja katika aya nyingine, kama tutatazama katika sura al-Hajj ametaja katika aya 5, ya ayuha nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi, enyi watu ikiwa nyinyi mna shaka katika kufufuliwa, fa inna, hakika sisi khalaqnakum min turab, kutokana na udongo, thumma min nutfa, halafu huyo Adam baada ya kuja kajalia, baada ya kutolewa, khalaqa minha zawjaha, kutokana na kiwiliwili cha Adam Mwenyezi Mungu amemtoa partner wake mkewe Bibi Hawa, wa khalaqa minha zawjaha. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mcheni Mwenyezi Mungu wenu Mola wenu mlezi ambaye alikuumbeni kutokana na nafsi moja tu, na ni Adam. Wa khalaqa minha, kutokana na huyu wahida hii nafsi wahida hii, zawjaha, mkewe Hawa. Wabatha minhuma, na akaeneza kutokana na wawili hawa Adam na Hawa, rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake. Hapo hapo kataja, alafu kaja kwa mujibu hapa, thumma ja'alnakum azwaja, kisha tukakujalia nini? Azwaja, mke na mwanamke na mwanamume, sawa, dume na jike. Kwa hivyo fattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu alikujalieni hivi. Na katika aya 5 sura Al-Hajj nasema nini? Min turabin thumma min nutfa, kisha kutokana na manii, thumma min alaqa, alafu tena inakuja ni alaqa stage baada ya kuwa manii ile inajifanya kile kijipande kiduchu cha nyama kinakaa katika nini? Tumbo la mama la uzazi, rahim al-um, inataallaq, inaganda kama kitu kilicho inajitundika wenyewe. Alaqa yataallaq bimaana anajitundika, anajizuia. Sisi sema alaqa hii henga ya kutundikia nguo, nasema alaqa yualliq, anatundika kanzu yake katika msumari mfano alaqa. Ukitazama picha ya stage hii ndogo ya alaqa, utakiona kile kimanii kimegeuka kidogo kigumugumu, kimefanya kipande kiduchu kinakaa katika rahim, mother's womb, katika tumbo la mama kinaning'inia, exactly bimaana alaqa. Stage ile yataallaq fi rahim al-um, thumma alaqa, thumma min mudgha, kipande kinaendelea baada ya wiki chache inakuwa kama mudgha, kitu kama kilichotafuna na tafuna na meno kama ubani vile, ikafanya shape ya nini ya meno, mistari mistari, the chewed substance wanasema, kitu kilichotafuna mudgha. Na khalsa kila neno alaqa, mudgha, kila kitu kwa jina lenye kwenda sambamba na Lile neno litumika na ile stage iliyofikia kile development, kukua kwa binadamu stage baada ya stage katika kiwiliwili cha mama mtu. Hapa hajenda katika details, katika kuelezea bitafasil kwa urefu namna gani stage zote, ila kukutajia. Ukitaka stage hizi inaenda katika Surat Al-Mu'minun, ukitaka stage hizi inaenda katika Surat Al-Hajj aya 5. Hizi sura hizi zimeelezea stage baada stage. Min mudgha, hata katika aya 5 katika Surat Al-Hajj, mudgha yenyewe inapofika stage ile utaona kwamba cells za kila sehemu ya kila organ zinakwenda kujipanga sehemu yake, na nyingine zinaumbika kama kinakuwa sehemu ya moyo, sehemu ya jicho, sehemu ya figo, sehemu kila moja mudgha. Hapo zinaanza kwa nyingine mukhallaqatun wa ghairi mukhallaqa, developed and undeveloped, yani zimekuwa kufanya organs mbalimbali na nyingine zimekaa kama ndio nini ghairi mukhallaqa, hazijaenda katika kuumbika, bali zinakuwa zinakaa spare, za kwenda kwenye store ya kila sehemu spare. Store hizi zinatumika wakati unapohitajia, na tumeeleza kabla ghairi mukhallaqa katika stage ya mudgha, yani stage ambayo nini zile cells zinakaa spare genuine, tena sio fake eh? Unazo wewe unakunywa chai moto, ulimi unatoka ugozi ile moto au ushaungua, sio cells ngapi, mamilioni ya cells za nini, za ule ile film nyembamba nini ngozi nyembamba iliyotoka, sina ukiungua inatoka ngozi, au sio? Inauma pale dakika ile, chai moto imeunguza kila kitu. Wewe baada ya dakika 10 sasa, au sio? Zile ghair mukhallaqa zinakuja ku replace kwa badala yake, pap, tayari unaona tayari cells za nini. Unakwenda mpata choo kigumu hakitoki, kinaumiza kila kitu, una machozi yanakutoka. Likitoka lile la mwanzo tena inafuatia na kwa kidogo afadhali nyepesi la tatu na au sio? Lakini la mwanzo lilikuwa gumu lile limepasua cells mamilioni kwa mazoezi katika sehemu ya tundu ile. Inauma inauma, ukifika hata nusu saa umesahau kama, au sio? Zishakuja zile ghairi mukhallaqa zimeshachukua zimeshakuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kajalia katika maumbile yako kila kitu kwa kuwekea spare. Subhanallah, spare zako katika zile cells zoka. Ukiwa ukitaka maelezo zaidi katika ayati za development, kukua kwa binadamu katika tumbo la mama, haya yanakuja katika ayati nyinginezo. Na sehemu nyingi kataja Mwenyezi Mungu ili kumzindua binadamu. Hapa hajataka kwenda katika nini, namna gani marahil takwin aljanin, sehemu za stage za kukua kwa mtoto tumboni, hajaenda hapa la. Kasema min turab, ikisha nutfa kwenda mani, thumma ja'alakum azwaja. Anataka kukuonesha kwamba nyinyi msijione hivi, asili yenu mchanga. Na hii dalili wazi binadamu ambao, hebu niambie mtu gani aliyekuja karne 14 katika ujinga uliozagaa katika bara ya Arabuni, halafu akaja kukuelezea stage yote eh? Na huyo mzungu aliyekuja miaka michache 200 nyuma, mia ngapi huko, Charles Darwin akatoa mathiori yake kwamba sisi asili yetu tulikuwa kima, tulikuwa apes, tumedevelop. Na siku hizo walivyokuwa janja wanachukua aya za Qurani wakaeleza uzuri aya za Qurani. Kuna vipindi na kwa picha na kila kitu, halafu anakuambia kama anataka kupoteza watu, anasema maneno mazuri, alafu anatia bomu lake katikati. Anasema na Qurani imeelezea kwamba binadamu anakuwa in successive stages, successive stages, stage baada ya stage, yanayokusudiwa katika tumbo la mama kuanzia manii mpaka kama mtoto, si stage mbalimbali zinapita turab baada ya manii, alafu alaqa, alafu mudgha, alafu kisha anakuwa organs ndani ya mwili zinakuwa nini zinapatikana nini kila sehemu inaumbika kile kilichokusudiwa kuumbwa mpaka anakuwa binadamu kamili. Hizi stages anasema, naona Qurani inawafiki na nini na theory ya Charles Darwin kwamba nini binadamu ameumbika kwa stages, kaanza kima sio kama mpaka kaja binadamu. Zama wanavyotumia Qur'ani katika kupoteza vijana, lakini tunawaambia vijana kwamba kilichosemwa na Darwin kiko mbali sana na kusudio la maana marahil takwini, stages of developing successive stages. Kusudio hapa, kama utakwenda kwenye Qur'ani utaona sehemu mbalimbali, hakuna hata siku moja iliyotaja Qur'ani kwamba binadamu hajawa binadamu mwanzo.
Lakini yote kupinga yote aliyosema Charles Darwin natosha kutuambia Mwenyezi Mungu kwamba tumekuumbeni kutokana na mchanga. Kwa hivyo yote anaosema kuhusu kama binadamu hajawa binadamu, mwanzo alikuwa kitu kingine, akadevelop, akakua, akakua, akaendelea mpaka akafikia stage ya binadamu, yani stage ya juu katika maumbile. Halikubaliki hilo la Qur'ani haijasema hivyo, wala kutaka kupoteza watu hawatupotea kwa kuwa kuletea maana neno wakakusudia maana nyingine ya upotofu abadan. Mwenyezi Mungu analinda Qur'ani yake, na kama ilivyosomwa, kama ilivyoandikwa, watu wameisoma, wameelezea namna kadha wa kadha wa kukua kwa binadamu, hizo successive stages, Successive stages. Ikisha nutfa, ikisha thumma ja'alakum azwaja. Na hapa anatuonesha Mwenyezi Mungu ikisha thumma inachukua muda baadaye baadaye, azwaja kuumba nini? Kwamba mwanamke na mwanamume. Na hii kwa min rahmatihi, na katika rehma za Mwenyezi Mungu kutuambia nini? Kutuumbia nini? Azwajan, asiwe mwanamume peke yake au mwanamke peke yake, La, malaika ni viumbe ambavyo havina aina mbili azwaji, aina moja wao hakuna kuoana, hakuna kuzaliana, hakuna chochote. Wameumbwa ni kiumbe chenye kumtii Mwenyezi Mungu na kutekeleza ujumbe wote wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo mkubwa kabisa, kwa kadiri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vya kupanda na kushuka kutoka mbinguni na kushuka chini katika ardhi na kutekeleza wajibati zao walizopewa. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamasi Mwenyezi Mungu na wanafanya kama wanavyoamrishwa. Taa 100% taa ya ukamilifu kabisa. Ama binadamu ambaye aliyepewa fursa ya kuchagua na kuamini anachokitaka na kupewa akili na kuelekezwa na kupewa hidaya na kujaliwa zazwaja mwanamke na mwanamme, na hayo yote ni rehma, litaskunu ilaiha, kama ilivyokuja katika aya sura nini, sura Luqman nafikiri au Rum. Kwa hivyo litaskunu ilaiha, ili upate utulivu, upate nini? Utulivu. Subhanallah. Thumma ja'alakum azwaja. Hebu niambie, fikiria wewe, ingelikuwa sisi hatuko kwa hali hizi mbili, male and female, mwanamume na mwanamke, tungekuwa katika hali gani sisi? Kwanza pasingelikuwepo maendeleo ya kuzaliana, takathur kwa wingi katika ulimwengu usingelifikia stage hiyo. Wale walioumbwa wangelibakia vile vile, kwa sababu kajaalia Mwenyezi Mungu kutokana na azwaj papatikane watoto, offspring, au sio? Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, akaeneza kutokana na wawili wa Adam na Hawa, Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hii ndiyo rehma za Mwenyezi Mungu kujalia kwamba tuko azwaji, na si kwa binadamu tu, bali kila kiumbe alichokiumba ni azwaji. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, kama ilivyokuja katika sura Yasin. Ametakasika Mola alijalia azwaja kullaha, si katika miti wala wanyama wala ndege wala samaki wala binadamu wala vyote, bali hata katika vitu visivyokuwa na uhai kajalia azwaji, positive na negative. Hii hikma ya Mwenyezi Mungu kubwa sana, kubwa sana. Wa khalaqa minha zawjaha. Kwa hivyo hapa thumma ja'alakum azwaja, akakujalieni mwe wanawake na wanaume. Halafu akaelezea, atuseme binadamu tu, kwa kila chenye kuzaa katika maumbile aliyoumba. Akasema hapa baada ya kipande hichi, thumma ja'alakum azwaja wama tahmilu min untha wala tad'u illa bi'ilmihi. Wama tahmilu min untha, na min untha yani mwanamke yeyote, jike lolote, ikiwa mnyama, ikiwa ndege, ikiwa au sio. Lakini zaidi tunachukua kwa mfano, tunachukua binadamu, ndio kheri wa viumbe wote, sio? Kwa kukirimiwa na Mwenyezi Mungu. Na sisi tunatizama nafsi zetu zaidi, ili nini? Tujue utukufu wa Mwenyezi Mungu katika kutuumba hii hali tuko nayo. Kwa hivyo tunachukulia kwa mifano hiyo ilivyoumbwa, Tujichukulie sisi kama ni binadamu, ndio mfano tunapigiwa. Alafu kitizama kwa ndege, kwa wanyama wengine, au sio? Hali ni ile ile, au sio? Lakini kwa mfano kama binadamu tukichukua ma tahmilu min untha, kwa untha yeyote katika maumbile yote aliyoumba Mwenyezi Mungu, jike lolote, au sio? Tukimwacha binadamu wenye kuzaa, au sio? Tele, au sio? Wama tahmilu min untha, na mwanamke yoyote hachukui mimba, wala tadhau, wala hazai, wadha bimaana kuweka kitu, wadha. Na wadha katika mimba hutumika ni kuzaa. Wala tadhau ma tahmilu min untha, kubeba mimba, wala tadhau, wala mimba ile hazai mwanamke huyu illa biilmihi, kila kitu katika ilmu ya Mola, bali sio ilmu yake tu, bali kwa ilmu yake na uwezo wake na idhni yake. Katoa idhni kwamba ashike mimba, katoa idhni, hashiki mimba chochote kilichoumbwa ila kwa idhni ya Allah, kwa amri ya Allah. Kwa hivyo na kila kitu maktub fi lawhi mahfuz, kila kitu fi kitabu imeandikwa. Kwa hivyo anayechukua mimba akazaa, akaizaa mimba ile, Mwenyezi Mungu anajua. Bali tunaposoma hapa tutizame pia kwa mfano asiyekuwa binadamu, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna mmoja katika mti ambao unaodondosha majani yake halianguki jani lolote katika miti yote iliyokuwepo duniani. Kile iliyokuwepo duniani miti yote, kuna wakati wa kupukutika majani, au sio? Kuna wakati majani kustawi kwa kijani, kuna wakati, au sio, kufifia, kuna nyakati zote zote sawa. Kwa hivyo kwa mujibu wa season, au sio? Season na hali ya hewa. Kwa hivyo katika kuanguka majani hapa, kwa nini hajaleta kustawi katika mti lakini kupukutika? Kwa sababu inapopukutika inapotea, inaingia kwenye mchanga, inabadilika, sio? Taibu. Sasa hii ndio inapotea zaidi kuliko ambao majani yamebakia unayaona pale. La, matasqutu min warakati, kila kinachoanguka Mwenyezi Mungu anajua. Wewe ukiambua shamba lako tu hesabu majani yote yanaanguka kwa mwezi tu, unaweza kujua majani yote shamba lako eka tatu mbili. Taibu, ulimwengu mzima, dunia nzima, miti yote iliyokuwepo na majani yote yanadondoka, hakuna hata jani moja linaanguka ila kwa idhini yake na kwa kujua idadi yake na ilmu yote anayo fi kitabu yote andiko. Kwa hivyo ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, Mwenyezi Mungu anajua. Wala habatin fi dhulumati al-ard, wala punje ile iliyokuwa katika giza cha giza cha ardhi, dhulumati al-ard, wala ratbin wala yabis, wala sio unyevu wote wala ukavu wote. Ratb kuna unyevunyevu na yabis kwa kavu, yoyote illa fi kitabin mubin. Aya hiyo inakuta katika sura Al-An'am aya 59. Illa fi kitabin mubin, yote yameandikwa, yamedauniwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, kila untha. Tunakwenda katika aya 8 surati Ra'd, Mwenyezi Mungu anatuambia, na hii aya zinakwenda sambamba na hii aya tunayosoma hivi sasa ya 11 ya Fatir. Katika Ra'd aya 8 Mwenyezi Mungu anasema wama tahmilu min untha, Allahu ya'lamu. La, hii aya tunasoma hii hapa sasa hivi. Allah kule katika aya 8 katika surati Ra'd, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, kullu untha, majike yote ya kila aina, ukiwacha binadamu na viumbe vinginevyo wenye kuruka, vilikuwa baharini, vilikuwa katika ardhi, ikiwa dudu, ikiwa nyama kubwa, ikiwa kullu untha, anajua Mwenyezi Mungu. Binadamu asiseme kwamba anajua kila kilichokuwa tumboni, hajui chochote.
Anajua tu kwamba kwa mwanamume au mwanamke, na hatukatai, lakini anajua kwamba kiumbe hichi kitatoka mzima au ana mwili wake hujakamilika vizuri. Anajua huyu ataishi muda gani, anajua kwamba huyu atakuwa mwema mbaya, huyu hajui chochote, hajui chochote. Subhanallah, binadamu anachokijua kidogo sana. Mwenyezi Mungu wewe asiseme kwa mmoja tu. Mwenyezi Mungu anajua vyote vitu alivyoviumba. Vyote anajua, kullu ma tahmilu kullu untha, kila jike anajua alichokibeba. Wama taghidhu al-arham, anasema hapa wama taghidhu al-arham wama tazdad, taghidhu wa tazdad, bimaana maneno mawili haya, al-arham matumboni, matumbo ya uzazi, sio katika womb, mother's womb, katika sehemu ambayo anapokaa janin, mtoto anataka kunini, huyo mtoto anataka kuzaliwa anakaa katika sehemu ya matumbo ya uzazi. Hapa mataghidhu, taghidh maana yenye kupunguza, kinyume chake tazdad, kuzidisha. Kwa hivyo wama taghidhu al-arhamu wama tazdad, kinachopunguka na kuzidi matumboni, matumboni mwa mama, sawa, matumbo yao al-arham, hajasema rahim moja, al-arham matumbo yote kwa pamoja. Subhanallah. Kwa hivyo hapa kinachopunguza nini katika rahim al-um, ikiwa mtoto ameharibika, inataka kutokezea miscarriage, kama mtoto ameharibu mimba, inakuwa inapo decompose, yani unataka kufanya germination, huharibika ikawa nini, yatahallal na decompose, kisha alafu yatoka kama maji maji yanapita, yanashirabu, ni tumbo la mama linashirabu ile, alafu kisha inatoa nje. Anaweza kuwa hata mtoto mwenyewe anaona kama ni damu ya desturi, kumbe ni mimba kaharibu mwenyewe, mama mtu asijue, lakini nini kwamba kinachopunguza hapa taghidhu, bimaana ghaidh, yani yaghidh bimaana nini? Kupungua, kama ilivyokuja katika sura Hud, waqila ya ma'u ya sama'u aqli'i, waqila ya ardhu ibla'i ma'aki, ewe ardhi meza maji yako, baada ya mifuriko. Sasa hivi inatoa amri maji yaondoke, خلاص. Waqila ya ardhu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i, mbingu mawingu stop, msiendelee kunyesha. Waghidha alma, na maji yote yakazama yakapotea. Ghidha nini? Yakaondoka, yakapungua, yakaondoka katika nini, baada ya kuwa yamejaa mengi yakazamisha watu wote. Sasa maji waghidha alma, na maji yakanini, yakapungua, yakazama, yakatoka. Kwa hivyo mataghidhu kinyume wa matazdad. Kwa hivyo aya ya 8 inatuelezea picha namna gani Mwenyezi Mungu anajua hata mimba zilizoharibika, anajua ma taghidhu al-arham wa ma tazdad, kilichopunguka na kuzidi katika matumboni. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa vipimo, kwa qadar, kwa kukadiriwa kila kitu. Alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Khalaq, sawa, qaddar, hada. Allahu akbar. Zote ya majukumu haya Mwenyezi Mungu anafanya kwa ajili ya kuelekeza alichokiumba. Sawa, ametengeneza vilivyo hasa, huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha, anakumbeni katika matumbo ya mazee kama apendavyo. Subhanallah. Halafu baada ya kutengeneza vizuri, kamtengeneza binadamu, kampa macho mawili, kampa pua, kampa masikio, kamtengeneza moyo wake na figo na maini na nini, mapafu na subhanallah, machango na kila kitu, sehemu ya kutoka uchafu huu wa maji, sehemu ya kutoka uchafu mzito, sehemu ya subhanallah, sehemu ya kutoka jasho, kiwiliwili mna tundu katika ngozi zetu hizi zote za kupenya jasho kutoka. Subhanallah, faida ya nywele, faida ya ngozi, faida subhanallah, subhanakallahumma bihamdik alladhi khalaqa fasawa alladhi qaddara fahada, akakadiria kila kitu anapenda mwenyewe, kisha akakiongoza fahada. Wallahi ayat kama unasoma kabisa, wanaipinga anapinga bure tu Qur'ani, lakini maneno haya yanakuonesha utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba kaumba, kaumba. Naam.
Wama taghidhu wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Haya, tunaendelea. Wama tahmilu min untha wala tadau illa biilmi, sio kinachobeba mimba, kinachozaa kwa ilmu yake. Wama yuammaru min muammar wala yunqasu min umrihi illa fi kitab. Wama yuammaru min muammar, wala yuammar yani kupewa umri mrefu, wala hapewi umri min muammar, kwa yule muammar aliyejaliwa kuwa na umri mrefu. Kujaliwa kuwa na umri mrefu, basi hajapewa umri ule ila fi kitab. Na kinyume cha hicho, wala yunqasu min umrihi ila fi kitab. Tumegawa sehemu mbili haya ili ifahamike vizuri. Wama yuammaru min muammar illa fi kitab wala yunqasu min umrihi illa fi kitab. Na kwa hivyo utaipata aya sasa hivi raha unaposoma yote pamoja. Wama yuammaru min muammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitab. Nafikiri imefahamika vizuri eh? Yule aliyejaliwa kuwa na umri mrefu hajapewa umri mrefu ule, wa yule aliyopunguziwa umri hajapunguziwa umri ule, ila kimeandikwa kila kitu. Huyu ataishi miaka 100, huyu ataishi siku moja. Ndio hiyo manake eh? Huyu ataishi miaka 50, huyu ataishi masaa tu. Huyu ataishi miaka 70, huyu ataishi mwezi, huyu mwaka, huyu miaka 2. Ma yeyote yule anayepewa umri, hata kafikia umri mrefu wa miaka 110, 105, 100 na ngapi, au yule anayekazaliwa kafa, bali kazaliwa kishatoa roho katika miezi 4 kupita siku 120 tayari anakuja malaika anampulizia roho, alafu anampulizia kila kitu, amali zake, riziki yake, kila kitu, akamtoa peponi na mtoa motoni. Bali anapulizia wewe, wakati wa kuzaliwa ndio utakufa hapo hapo roho. Anazaliwa mtoto maiti, kafia tumboni, wala yunqas min umri. Yani kaka ile miezi kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 7 au wa 9, kazaa mapema, premature, sio miezi 7 tu kamzaa, lakini mtoto kazaliwa kafa. Kazaliwa miezi 8, mtoto miezi 8 aishi, miezi 7 anaishi uzuri na anakuwa mipandikizi. Mimi wanangu watatu nafikiri miezi 7, Muumini yule na Muhammad na nani, watatu si ngapi, miezi 7, miezi 7, na mashallah kila moja miraba minne, alhamdulillah. Kwa hivyo miezi 7 akapunguza umri wake, baada ya miezi 9 akamzaa miezi 7, anakuja mtoto kilo 1.5. Subhanallah, kilo 1.7, 1.8 kilo, na wengine kilo 3 na au sio? Subhanallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo. Wama yu'ammaru min mu'ammar wala yunqas min umrihi illa fi kitab. Nini maana illa fi kitab? Ukienda juu hapo, wala tadhau illa biilmi, ndio ile ila kwa ilmu yake, ila kwa maktubu kimeandikwa, kimedawiniwa katika lauhul mahfudh. Subhanallah, inna dhalika ala Allah yasir, hakika jambo hili kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi sana. Tayib, anasema Ibn Abbas, wama yu'ammar min mu'ammarin wala yunqas min umrihi laysa ahadun qudiyat lahu bitul al-umr wal haya illa wa huwa balighun ma qudirat lahu min al-umr. Yeyote anayepewa umri mrefu au kupunguziwa umri, hakuna yeyote Mwenyezi Mungu akapitisha kadhaa yake na hukumu yake kwamba huyu apewe umri mrefu na maisha yake kadha wa kadha, isipokuwa huyu atafikisha balighun ma qudirat lahu min al-umr, atafikia. Madhara kishaandikwa na Allah, ishi miaka 95 ataishi. Kila njia za kutaka afe njiani zimetokezea wakati yuko katika maisha. Subhanallah. Kwa hivyo wakasema wengine, alladhi yunqas min umrihi wama yu'ammaru min mu'ammar, wala hapewi umri mwenye kupewa umri mrefu, wala yunqasu min umrihi, wala hapunguziwi katika umri wake yule mwenye kupunguziwa, ila fi kitabu, yote imeandikwa.
Kapunguziwa ya nini? Kama mtu anasema yunqasu min umrihi, yule ambaye alipunguziwa umri wake, yule ambaye anaishi chini ya miaka 60, wamesema rai ya baadhi ya maulama, yani kama kwamba 60 ni stage ya kati. Mtume sasa akasema umri wangu baina ngapi? Ya 60 wa 70, sio umri wa watu wangu ummati. Hadith sahihi eh? Bima maana alhadith kwamba watu wangu wataishi, ikishafika 60 ndo khalas, angojee time ya kuondoka duniani. Yeye Mtume sasa kafa miaka 63, Abubakar Siddiq kafa 63 baada ya miaka 2 na miezi 3, alikuwa mdogo wake kwa muda mfupi tu. Kwa hivyo kama mfano tuchukue Mtume sasa miaka hii. Kwa hivyo wewe bwana, ukishafika miaka 65 wewe unacheza extra time sasa. Dakika 90 zimeisha. Sasa hivi umepewa dakika 3, dakika 4, so sio utapewa dakika 90 nyingine. Ah, inakuwa extra time. Tunacheza katika extra time sisi wengine hapa. Mwenyezi Mungu ajalie tul wal baraka fil umr wa misk al khitam insha Allah, husn al khatima wal qabul insha Allah. Lakini haya maneno mazito sana jamani. Binadamu aweke katika jicho lake, umri wangu mimi mwisho hapa, hichi kipande kilichobakia natakiwa nifanye nini? Na nafanye nini natakiwa mimi katika kipande hichi kilichobakia? Kwa hivyo wama yanqusu min umrihi tutakamilisha inshallah kesho hapa kipande cha mwisho cha aya hii, kinataka sharh zaidi inshallah. Hadha wallahu a'lam.